Na ilikuwa inafaa usikilize. Nilisema ubatizo hatujui ulikotoka, na Waislamu si watu wa kufuata tu. Waislamu siku zote wanafuata kwa dalili. Lau ingekuwepo aya ndani ya Qur'ani ya kuwaamrisha Waislamu wabatizane, basi Waislamu wangefuata. Sasa kwa kuwa hakuna, nimetoa andiko isomwe. Soma kitabu cha Luka 21. Haya, soma hiyo 21 Luka.
Inasema nini?
Naam, wewe sikiliza vizuri Boni hapo.
Ikawa siku moja
Ikawa siku moja
alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni
alipokuwa Yesu anawafundisha watu katika hekalu ya Suleimani
na kuhubiri habari njema,
na kuhubiri habari njema. Huyu Bwana Yesu alikuwa anahubiri habari njema.
wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafula,
Sasa hapa wakakuja watu wazito wakamtokezea Bwana Yesu. Endelea.
wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Wakisemaje? Tuambie wewe Yesu, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Subiri sasa, subiri. Hawa ni watu walikuwa wanaamini masala ya ubatizo, lakini Yesu hakuulizwa kuhusu ubatizo. Anajua hawa huwa wanabatizana hawa wazee. Sasa yeye aliulizwa, unatenda hii masala ya miujiza kwa mamlaka ya nani? Yesu ndiye anaulizwa hiyo swali. Sikilizeni anavyogeuza kibano Bwana Yesu. Endelea.
Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Tena, ni nani tena aliyekupa mamlaka hii? Ni maswali mawili yameulizwa. Ya kwanza, unatenda kwa mamlaka ya nani na ni nani aliyekupa hiyo mamlaka? Hizo ni maswali yameulizwa Bwana Yesu. Badala ya kujibu hizi maswali, sikiliza kwari ya Bwana Yesu, question ya Bwana Yesu. Anasemaje Yesu sasa?
Akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akajibu akawaambia, nami
nami nitawauliza nyinyi neno mmoja.
nitawauliza nyinyi mnaobatizana neno moja.
Niambieni,
Niambieni nyinyi Wakristo nyinyi, huu ubatizo wa Yohana, je, ulitoka kwa Mungu?
ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa mwanadamu?
Naam, mpe jibu wewe.
Asante. Yesu anauliza akina nani? Tuanze hapo. Wewe ukatoa andiko.
Rafiki yangu, sitaki ubishi.
Sasa sio ukitoa andiko, sio ukitoa andiko, ukitoa andiko lazima ueleze.
Nasema hivi, sitaki ubishi, nisikize kidogo. Boni, hebu patiana mic, patiana mic. Peana mic. Wewe peana mic. Siulizi kuhusu andiko, peana mic.
No, wajifanya wewe mjui.
Hebu peana mic, peana mic.
Kwa nini unatoa andiko ambalo hujui?
Hebu peana mic, peana mic. Peana mic.
Mimi nakuhoji na andiko yenyewe.
Hebu peana wewe, sijauliza maandiko.
Kumbe haujui.
Hebu Boni, hebu peana maandiko.
Kumbe haujui.
Boni, kuwa msomi. Sihoji kuhusu maandiko. Nauliza kama Muislamu. Hebu nisikilize na unanielewa vizuri sana. Uliniuliza hivi, nyie Waislamu kwa nini hamubatizani? Aliuliza hajauliza?
Aliuliza hapo.
Nikaambia sisi hatubatizani kwa sababu hatujui ubatizo umetoka wapi.
Wapi?
Sasa hii swali yangu nimewekea base ya andiko. Nimetoa andiko, swali ninayouliza mimi hata Yesu aliwahi kuuliza Wayahudi. Wala sihoji kama Yesu alikuwa wrong au alikuwa right. Wala sihoji kama Wayahudi wako right ama wako wrong. Swali yangu si ubatizo wa Wayahudi, nauliza ubatizo wa Wakristo ambao nyinyi mnabatizana na mnataka sisi pia tubatizane. Swali yangu ni very simple. Ubatizo huu wa Wakristo umetoka wapi? Kwa Mungu au kwa wanadamu? Short and clear. Wala usinirudishe kwa andiko. Funga Biblia, weka kando Qur'ani, weka kando, jitetee kama Mkristo. Ubatizo wenu umetoka wapi? Mpe ajibu. Kwani mimi ndo nilikubatiza?
Hapa ni maandiko, hapa si akili.
Aya, jibu swali.
Kwa hivyo unaposema eti Biblia kando, hiyo ni yako.
Jibu swali, toa andiko.
Sikia, najibu andiko.
Ajibu.
Sikia. Kitu ya kwanza tunahoji hiyo andiko.
Boni, hebu nisikize, Boni nisikize.
Ili upate jibu.
Hebu Boni nisikize. Hebu vuta pumzi kidogo.
Unapata jibu hapo.
Hebu vuta pumzi.
Hapo unapata jibu. Sasa mahali umefika, tuendelea kwa hiyo andiko.
Hebu Boni. Boni vuta pumzi.
Hiyo Luka 20.
Hebu subiri kidogo, vuta Boni.
Maliza andiko ili ujue.
Hebu Boni nisikize kidogo.
Ujue ilitoka wapi.
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nataka ujue ilitoka wapi.
Hebu nisubiri, subiri kidogo.
Maliza andiko.
Boni sikiza kidogo. Wacha kwanza maandiko nisikize.
Maliza andiko mwalimu.
Hebu nisikize kidogo.
Naam.
Uliniuliza hivi, nyie Waislamu kwa nini hamubatizani?
Kabisa.
Aliuliza hajauliza?
Niliuliza.
Swali yangu sasa sikiliza. Sisi hatubatizani kwa sababu hatujui ubatizo umetoka wapi.
Nyinyi mkasema mbatizani. Wapi?
Tukishajua mahali imetoka, inabidi na sisi tufanye nini?
Mbatizo. Sasa maliza andiko basi.
Subiri kidogo, subiri tumalize.
Sasa maliza ili ujue ilitoka wapi.
Hebu nisikize. Hebu nisubiri kidogo.
Maliza andiko sasa.
Subiri kidogo nimalize.
Sio maliza andiko basi.
Boni, huwa wewe unabatizwa? Unabatizwa?
Mimi nabatizwa.
Swali yangu sasa sikiliza. Huu ubatizo wenu wa Kikristo hii mnabatizana.
Umetoka wapi?
16:15 Marko, wacha nikupigie.
Mpe asome, iseme imetoka kwa Mungu au kwa wanadamu.
Kwani unafikiri hapa ni nini?
Basi short and clear. Soma basi. Soma. Uniambie tu ubatizo wa Wakristo umetoka kwa Mungu. Kama haukutoka kwa Mungu, basi useme umetoka kwa wanadamu. Na kama haukutoka kwa wanadamu, basi peleka kwa shetani, lakini ipeleke mahali tu. Isikuwa haina mahali, isikuwa ni nameless, lazima iwe na base. Is it from God or from human being or from Satan? Peleka mahali moja. Usiseme tu lazima tubatizane. Leta evidence my friend. Soma hiyo.
Inasema kwa wale walioandika, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote
Ehe. Akamwambiaje? Enendeni ulimwenguni wote.
Nani anasema?
Yesu.
Barikiwa.
Sawa. Soma, endelea.
mkuhubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Aaminiaye na kubatizwa ataokoka.
Tulia, mpe.
Ngoja sasa.
Ehe.
Sikia. Kulingana na Waislamu nyinyi mnaamini Isa bin Mariam alikuwa Muislamu.
Kabisa.
Na Yesu anasema aaminie na afanye nini?
Na kubatizwa.
Ndiposa nikakuuliza wewe kama nyinyi Waislamu, ngoja mwalimu, ngoja mwalimu.
Kabla uniulize, hebu subiri kidogo. Hebu subiri, subiri.
Usinikate, usiruke.
Ehe, endelea.
Nikauliza, maana nyinyi mnasema Isa alikuwa Muislamu. Anasema aaminie na kufanya nini?
Na kubatizwa ataokoka.
Atafanya nini? Nikauliza kama alikuwa Muislamu, kwa nini nyinyi hambatizwi?
Sasa swali yetu ni hii sasa.
Naam.
Huu ubatizo ambao Yesu anasema watu wabatizwe, swali yetu ni very simple.
Naam. Naam.
Umetoka wapi? Ni kwa Mungu au ni kwa wanadamu au kwa shetani?
Kulingana na andiko inasema ni kwa Mungu.
Leta sasa hiyo.
Kwa Mungu.
Sasa leta hiyo hapa.
Haya, Yohana 1:6.
Hiyo ya kusema, subiri.
Yohana 1:6.
Mpe asome.
Twende.
Isema ubatizo umetoka kwa Mungu. Basi inaisha leo na nitaanza kubatizwa wa kwanza mimi.
Twende bwana. Twende.
Ukitoa andiko inasema ubatizo umetoka kwa Mungu na kuwa Mkristo sahihi. Hiyo Biblia my friend, nilisoma kutoka Genesis mpaka Malachi, kutoka Mathayo mpaka Ufunuo.
Sikia. Sasa sikia, sikia, sikia. Sikia, sikia.
Mpe asome.
Yesu, sikia, Yesu anatufundisha.
Mpe, mpe, mpe. Usiache. Peana, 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 peana.
Yesu anatufundisha.
Peana.
Natoa maandiko mbili.
Peana, peana.
Natoa maandiko mbili hata hivyo.
Toa, mpe, mpe, peana.
Sikia.
Mpe asome.
Yesu amesema, sikia. Yesu amesema kitu moja.
Mpe asome.
Aaminie atafanya nini?
Hatushindani, peana huko.
Haya.
Soma andiko.
3:20 Yohana. Ndio hiyo.
Mpe asome.
Yani,
Ikisema mpe asome.
anze hapo.
Anza.
Mpaka 22.
Basi mpe asome.
Sawa, tulia, tulia hapo.
Haya, patie. Haya. Niliuliza very simple. Huu ubatizo umetoka wapi? Kama ni Mungu iseme imetoka kwa nani? Simple. Soma.
Inasema mwalimu,
Ikisema ubatizo umetoka kwa Mungu na kuwa Mkristo saa hii. Wewe unafikiria Biblia hatujasoma sisi?
inasema nini?
Tumesoma in and out. Hakuna mahali inasema ubatizo umetoka kwa Mungu. Soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu atendaye mabaya
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru.
huichukia nuru. Ehe.
Matendo 21. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Ehe. Ehe.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walimwendea mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Ehe. Tulia. Endelea, endelea.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni katika katibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Aya, tulia. Maliza.
Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
Maana ehe.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Mayahudi.
Eh. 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 Tulia kwanza. Aya, maliza. Mimi nasubiri tu andiko iseme ubatizo umetoka kwa Mungu. Basi. Eh.
4:1.
Endelea.
Kwa hiyo Bwana alifahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana
Eh. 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 Naam. Ehe. Eh.
na kuwabatiza.
Ehe. Tulia kidogo.
Sikia, sasa mimi nimeshatoa andiko.
Tulia kidogo. Hebu Boni tulia.
Kwa hiyo Bwana ni nani kwanza?
Boni tulia.
Bwana anafanya nini?
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Naam, twende.
Mimi sina shida na ubatizo. Yesu alibatizwa.
Yesu akabatiza
Subiri kidogo. Yesu alibatiza, wanafunzi walibatizwa, Yesu alitumana watu wabatize, lakini swali yetu si masala ya kubatizana.
Yohana. Naam.
Nisikize vizuri sana. Swali yetu, huu ubatizo umetoka wapi?
Andiko imesema kwa Bwana. Kwa hivyo Bwana, andiko imesema kwa Bwana.
Mpe asome, mpe asome, mpe asome, hebu peana, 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 peana asome.
Kwa hiyo Bwana alifahamu. Sikia, andiko imesema ile moja, soma.
Usiongeze, mpe asome. Soma 4:1.
So, twende.
Soma, isema ubatizo umetoka kwa Mungu. Simple. Hakuna shida na ubatizo.
Iseme tu imetoka kwa nani? Kwa Mungu basi.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba sasa hiyo ndio inasema imetoka kwa Mungu. Tulia.
na kuwabatiza, lakini
Ehe. Lakini
Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu mwenyewe mpe.
Andiko zuri, andiko zuri. Andiko zuri.
Tulia.
Andiko zuri.
Wewe tulia.
Andiko zuri.
Ngoja.
Andiko zuri.
Inasema, subiri.
Andiko zuri.
Hiyo andiko. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mimi katoa andiko, tulia, tulia.
Ngoja.
Mimi
Ati nini?
Hakunituma ili nibatize.
Ehe. Nibatize. Unaona? Hata Yesu hajatumana.
Allahu Akbar.
Subiri. Yesu hakutumana mtu kufanyaje?
Kubatiza.
Na yeye mwenyewe hakufanyaje?
Hajabatiza.
Swali yetu inabaki pale pale. Ubatizo umetoka wapi? Very simple. Jibu swali wewe.
asante sana. Yaani asante sana.
Jibu swali.
Kabisa. Na hata uelewi. Kitu ya kwanza, mstari wa kwanza ukasema, ngoja, hauelewi.
Wewe.
Hauelewi.
Hatuendi kwa maandiko, nauliza swali.
Tunaenda maandiko.
Sikiza swali yangu.
Hapa ni maandiko, hapa si akili.
Hebu Boni nisikize. Boni nisikize.
3:22 Yohana.
Boni sikiza.
Andiko.
Boni nisikize mimi.
Si umejigamba na maandiko mwalimu?
Wewe Boniface nisikize.
Ukatoa maandiko.
Boniface nisikize.
Ukatoa maandiko.
Ulituuliza hivi, ulipokuja walituuliza hivi, Waislamu kwa nini hamubatizani?
Naam.
Aliuliza hajauliza?
Nikauliza.
Tukauliza sasa, hatubatizani kwa sababu hatujui ubatizo umetoka wapi.
Ehe. Naam. Wapi?
Subiri sasa.
Naam.
Ubatizo aidha imetoka kwa Mungu au kwa wanadamu au kwa shetani.
Ehe.
Sasa sisi hatujui ulikotoka.
Nikatoa 4:1.
Subiri wewe, subiri wewe, subiri, subiri wewe, subiri.
Bwana. Naam.
Hebu nisikize.
Twende.
Kwa kuwa hatujui sisi, tupe andiko ngapi?
Ehe. Moja tu.
Inasema, hebu nisikize, andiko ngapi?
4:1 Yohana. Moja tu.
Iseme hivi, nisikize. Ubatizo umetoka kwa Mungu. Short and clear.
Clear.
Toa.
4:1.
Mpe asome.
Soma tena.
Iseme imetoka kwa Mungu.
Kabisa.
Very simple tu.
Kwa hiyo Bwana
Subiri kidogo. Ikiwa ubatizo haijulikani mahali imetoka, Waislamu watafuata? Hata kwa Biblia haijulikani, hata kwa Qur'ani hakuna. Kwa Qur'ani kuna kitu inaitwa ubatizo?
hakuna,
Nani amesikia ubatizo katika Qur'ani? Hakuna. Kwa dini hakuna, kwa hadithi hakuna, hata hadithi dhaifu hakuna. Hata kwa bid'a pia haiko. Unajua afadhali hata ikikosekana kwa dini ipatikane kwa bid'a. Bid'a pia hakuna.
kwa gazeti hakuna.
Hadithi dhaifu hakuna, kwa gazeti hakuna, kwa katiba hakuna, haijulikani mahali imetoka. Sasa wao tupatie tu andiko moja iseme ubatizo umetoka kwa nani? Ndio sisi Waislamu tufuate. Ikikosekana, kwa hivyo watu wote watoke mahali watu wanabatizana, warudi mahali watu wanasujudia Mungu. Hiyo ndio ibada iko. Hii ya kubatizana hakuna kalas, ya kusujudu ndio iko. Soma 4:1.
Inasema nini?
Ehe.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa
Alipofahamu ya kuwa
Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko
naam, Mafarisayo ndio wamesikia, si kitu ya Mungu. Hii ni kila wakala, kusikia sikia. Waliposikia Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana.
Yohana na kuwabatiza,
Unaona, subiri kidogo, hii ni kusikia kwa Yesu anafanyaje? Anabatiza. Endelea sasa.
lakini
Lakini hii story ni uongo, hii story ni uongo.
hii lazima iishe. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Batiza. Sasa mimi swali yangu ni simple, ubatizo umetoka wapi? Very simple.
Yes.
Jibu swali.
Kabisa. Unaona msomaji wako anasoma vizuri sana. Ndio nakueleza sasa. Vile anasoma.
Wewe Waislamu takbir, takbir, Waislamu takbir.
Sikia, anasoma vizuri. Sikia moja, hakuna uelewi. Uelewi. Tatu, sikia, sikia, sikia.
Ubatizo umetoka wapi?
Haya.
Jibu swali,
Haya, andiko akasoma. Nasikia mwalimu. Andiko ikosoma vizuri.
jibu swali wewe.
Najibu.
Ubatizo umetoka wapi?
Imetoka kwa hivyo Bwana alifahamu ya kuwa, sikia, Bwana ni nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri Boni, subiri, subiri kidogo.
Ngoja, ngoja kidogo. Mimi nakuuliza. Nataka kueleza.
Bwana na bibi utaona baadaye. Swali yangu ni very simple.
Ndio hii, ndio nakueleza huyu Bwana nani?
Hebu subiri, hebu sikiza swali yangu, sikiza swali yangu.
Naam.
Boni, unaamini ubatizo?
Kabisa 100%.
Swali yangu sikiza, ubatizo umetoka wapi?
Kwa Bwana Mungu.
Mungu.
Bwana.
Sasa nipe andiko ngapi?
Moja tu. Kwa hivyo ndio nasoma.
Ngoja kidogo, subiri.
Ndio nasoma Yohana.
Andiko ngapi?
Moja.
Iseme hivi, ubatizo umetoka kwa Mungu.
Ehe. Naam.
Leta.
Ndio hii inasema hivi. Kwa hivyo Bwana, sikia.
Peana huko.
Sikia. Kwa hivyo Bwana, ngoja sikia.
Peana, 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 peana.
Haya, kitu
Peana mic.
Mic.
Siwache nisome andiko.
Hakuna kitu nasoma, peana kwanza, peana.
Kama hutaki na kama uelewi usikae.
Kwa kuwa umeshindwa kutoa mahali ubatizo imetoka, mimi sasa nitatoa mahali imetoka. Nitoe nisitoe?
Tutoe
Mahali ubatizo imetoka, nitoe nisitoe? Mathayo 1:6 imprimanto, soma msharhi. Ni 1:6 36. 36 Mathayo.
3:1 Mathayo 3:6
36 Mathayo. Sasa wacha tutafute mahali hii kitu imetoka. Tutoe tusitoe? Sasa kwa kuwa yeye amekosa, imetoka kwa Mungu hakuna, imetoka kwa Yesu hakuna. Sasa tunatafuta mahali ilitoka.
3:6 inasema hivi: ibada ya kutosa mwili majini
36, soma sharhi. Ibada hii ya ubatizo wa kutosa mwili majini ni mfano wa utakaso
ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya.
au kujitengeneza upya. Endelea.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya ubatizo
ilijulikana na kutendeka katika dini
ilijulikana na kutendeka katika dini gani?
za kipagani
Mpe.
na ya
Subiri, kumbe ibada hii ni ibada ya kipaga.
Kwa andiko gani? Sikia, sikia, ini andiko imesema, sikia.
Mparudie, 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 mparudie.
Sikia. Asome, sikia.
Tena arudie.
Asome maelezo, sikia.
Haya sawa, eleza.
Maelezo yake, sikia.
Haya soma basi, soma.
Kama wewe ni mwalimu tulia.
Mparudie, mparudie.
Kama wewe ni mwalimu, maelezo yake, usikimbie, usikimbie.
Peana, peana, peana wewe. Peana. Haya, sikimbii.
Maelezo yake twende.
Haya, rudia. Kumbe hii ibada ni ya kipagani, pagan. Ukisikia pagan ni watu wa shetani, watu hawana dini, hawana Mungu. Kumbe hii ni ibada ya kishetani, anakuja anafanya ya Mungu. Rudia tena, na sio sisi, ni Biblia. Leo ingekuwa ni Qur'ani wangesema hii ni Waislamu wameleta. Hii ni yenu, your own Bible, your own book. Sio sisi. Mnafuata kitu hata hakuna, na hata inatoka kwa mapagani, si kwa Mungu. Rudia tena.
Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada hii ya ubatizo ya kutosa mwili majini si kweli.
ni mfano
Hii kitu ni ya kitu ya mfano mfano, si utakaso, ni mfano wa utakaso au
wa utakaso au wa kujitengeneza upya.
wa kujitengeneza upya.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya ubatizo ulijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
ulijulikana na kutendeka katika dini kipagani.
Mpe next in line. Tumemaliza hiyo. Khalas, imeisha. Tumemaliza kabisa. Hiyo kwisha kabisa. Hakuna kurudia tena. Mpe mzee wa mwisho huko. Wewe tulia, Eva tulia, peana huko. Hiyo tumemaliza, peana huko. Bwana asilete tena story ya ubatizo hapa. Tumemaliza leo. Once for all tumemaliza. Hii mambo ya kubatizana mnatumalizia maji imeisha kabisa, hiyo imeenda na maji. Haya mzee, habari yako? Mpe huyo.
Nzuri.
Raha sio raha, imeeleweka.
Ni raha. Imeeleweka.
Imeeleweka kabisa. Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Bado bado.
Bado unasubiri tu kidogo kidogo,
Bado niko na maswali.
bado uko na maswali?
Nikishiba kwa hiyo maswali naweka uamuzi.
Unaamua sasa.
Ndio.
Aya, swali yako moja ni jibu usilimu.
Swali langu nilikuwa nimeuliza awali kutoka kwa Qur'an 4:79, lakini wakasema Mungu anatumia wingi. Sasa nataka nilinganishe na hili pia kutoka kwa Qur'an.
Ngoja kidogo. 4:79, swali yako ni gani kwanza kwa hiyo aya?
Wacha asome.
Mpe asome.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatokana na nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia. Endelea.
Umefanya mambo hata ya kufikia hayo,
Endelea. Nasi
nasi tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka wewe Muhammad kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Haya, mpe aulize swali.
Sasa ni Mungu huwa anapeleka mtu akuwe nabii.
Swali yako gani?
Nasi hawa ni kina nani?
Sasa subiri. Umeuliza nasi ni kina nani ambao walimpeleka nani?
Ndio. Mtu na Muhammad akuwe mtume.
Muhammad. Sasa unaona hiyo swali unaniuliza mimi.
Ndio.
Mimi nami nauliza Muhammad. Wewe Muhammad ulipelekwa na nani wewe? Au nasi ni kina nani? Wewe ndio utueleze wewe Muhammad. Mpe ajibu mwenyewe. 51:50 Qurani. Wacha mwenyewe ajibu, sio mimi. Mimi nikijibu utasema natetea Muhammad.
Alayhi salatu wasalam. Wacha yeye mwenyewe ajibu, ajitetee. Soma hiyo 51:50.
51:50 inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Basi kimbieni kwa Mwenyezi Mungu,
Basi huyu ni Muhammad anaongea, anakwambia wewe na ananiambia mimi, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu,
mimi kwenu
mimi kwenu.
ni muonyaji.
Anza tena.
Basi kimbieni kwa Mwenyezi Mungu,
Basi Muhammad anatu advise, anasema kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, mimi Muhammad kwenu nyinyi wanadamu
mimi kwenu ni mwonyaji waziwazi
ni mwonyaji waziwazi kwake.
ninayetoka kwake.
Mpe. Umeelewa nini hapo?
Nimeelewa ametoka kwa Mungu.
Kuwa
Lakini mwalimu,
oh, asubiri kidogo. Kumbe hii lugha nasi iliyotumika inarudi kwa nani?
kwa Mungu,
Na Muhammad ametoka kwa nani?
kwa Mungu amesema.
Na yeye mwenyewe amesema tusitegemee story ya watu wengine, hiyo imeisha.
Sasa huyu Mungu ndio bado anajithibitisha kwa hii andiko lingine 72:1.
Andiko gani ingine? Mpe asome. Hiyo ya kwanza imejibika. Sasa anatafuta ingine sasa. Pole pole tu tunafundisha vizuri mpaka inshallah wataelewa. Soma hiyo.
Sema, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Atasilimu inshallah. Ehe.
Sema,
Muhammad anaambiwa sema, aseme, yeye mwenyewe hajui. Anaambiwa sema.
imefunuliwa kwangu
Imefunuliwa, ni wahi, ni ufunuo ameletewa kwake ya kuwa
ya kuwa kundi moja la majini
sio majini wote, kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, hakika
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
inaongoza katika uongofu,
inaongoza katika uongofu, sio upotofu, uongofu.
kwa hivyo tumemwamini,
Kwa hivyo tumemwamini huyo Mwenyezi Mungu mmoja, wala
wala hatutamshirikisha yoyote tena
hatutamshirikisha yeyote tena na Mungu aliyetuumba sisi.
na Mola wetu.
Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu
Kwa hakika utukufu wa Mungu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke.
umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Mpe swali yako.
Swali langu, majini ndio yalipeleka Muhammad ama Mungu ndiye alimchagua?
Ani hivi sasa, sikiliza. Mungu alimfunulia Muhammad akamwambia sema. Mungu anamwambia Muhammad afanye nini?
Aseme.
Aseme. Kundi la majini, nisikize, kundi la majini lilisikia Qur'ani ya ajabu wakasema. Majini waliposikiza Qur'ani wakasema hatutamshirikisha tena Mungu na kitu yoyote. Mungu wetu utukufu wake umetukuka, hakujifanyia mke wala nini.
Mwana.
Maana yake hao majini kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa wanatukana Mungu ako na nini na nini
Ako na mwana na mke.
na nini na mke. Ukiona mtu naye anasema Mungu ako na mwana, ako na imani sawa na wale majini mwanzo, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo wewe unaamini Mungu ana mwana?
Nakuuliza swali kwanza kabla tufike hapo.
Nauliza.
Mwalimu,
Haya, umenielewa. Sasa rafiki yangu ni hivi, nisikize kidogo.
mfano.
Mungu ameumba mbingu na ardhi, ni mmoja.
Sawa, sawa,
Ameumba wanadamu kama viumbe, akaumba wanyama, akaumba wadudu na akaumba majini kama viumbe.
sawa.
Hao majini ni viumbe kama mimi na wewe. Tofauti yetu sisi na majini ni ngapi? Moja tu. Sisi hatuwaoni, lakini wao wanatuona. That's the main difference.
Swali, aliwezaje kuwasomea Qur'an wasikie na waelewe na yeye awaoni?
Uliza. Haoni?
Majini ionekani,
Nisikize, subiri kidogo. Malaika wao tunawaona, lakini wanatusikia, si ni kweli?
hatuwaoni. Sawa,
Kumbe majini pia hatuwaoni, si ni kweli?
sawa.
Lakini wanafanyaje?
Saa hii nikuulize swali. Nataka uniambie saa hizi kama kuna jini hapa.
Waislamu takbir! Subiri wewe.
Mwalimu, huyu ni mtume wa majini.
Ati nini?
Yule atakuwa mtume wa majini.
Nani huyo?
Muhammad. Hata.